Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Tuwafute Machozi, kampeni yenye lengo la kuwasaidia wahitaji mbalimbali ambayo imeanzishwa na kituo cha redio cha Big Star FM. Wadau na wasikilizaji wa kituo hiki cha Big Star FM wameungana kwa pamoja kuchangia pesa na vitu mbalimbali ambavyo jana vimefikishwa na kukabidhiwa kwa uongozi wa Nuru Orphan Center, kituo cha watoto yatima kilichopo Uyole ya Kati jijini Mbeya. Elikaiza Baraka ni mratibu wa kampeni hii na hapa anaeleza lengo la kampeni hiyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumepata nafasi ya kuweza kufika katika kituo cha kulelea ndugu zetu wahitaji yatima Nuru kilichopo Uyole ya Kati hapa jijini Mbeya. Ni Big Star FM ambayo kwa mwaka 2023 iliona ina haja ya kuja na kampeni inaitwa Tuwafute Machozi, kwa pamoja tunaweza, ambayo hii kampeni lengo lake kubwa ni kuweza kuwafikia wahitaji mbalimbali ambao wana uhitaji wa vitu tofauti tofauti, kwa maana si kila mwanadamu anaweza kuwa na akaweza kuwa sawa na mtu mwingine. Tunatofautiana katika hali za maisha, uchumi na njia moja ama nyingine. Kama taasisi ya Big Star inayohudumia au kuwafikia watu katika sehemu tofauti tofauti na njia moja ama nyingine. Sasa Big Star FM ikaona ije na kampeni ambayo nimekujuza hapo awali inaitwa Twende Tukawafute Machozi ndugu zetu mbalimbali, na kwa mwezi huu wa 9 tuliona lengo tuweze kuja kuwafikia ndugu zetu yatima ambao wanatuhitaji sisi kama familia yao. Na tunashukuru kwa baadhi ya wadau na wasikilizaji wetu wa Big Star FM ambao waliweza kupata taarifa kwa namna moja ama nyingine, wamekuwa wakishiriki na sisi katika kampeni yetu hiyo kwa kuchangia vitu mbalimbali pamoja na pesa zao ambazo sisi tulizikusanya kwenda kununua mahitaji ambayo leo hii tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuwasilisha. Lakini lengo hili haliwezi kuishia hapa tu Nuru. Inawezekana kwa wakati mwingine tukawafikia labda wagonjwa hospitalini au tukawafikia wanafunzi mashuleni wenye uhitaji kama vile pads au mataulo ya kike na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo ni rai yangu kukuomba wewe kama mdau unayetutazama sasa hivi kupitia Big Star Online TV kuendelea kutuunga mkono, kutushika mkono.
Nimezungumza pia na meneja wa kituo cha Nuru Orphan Center, Meli Himiri, ambaye anaeleza changamoto wanazokabiliana nazo kituoni hapo.
Nashukuru sana Big Star FM kwa kuja kututembelea na kutujua changamoto tunazozipitia mahali hapa. Tunashukuru sana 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 kwa kuamua kuwa mabalozi kwa ajili ya Nuru Orphans. Kwanza ningependa kutoa shukrani zenu za dhati. Vile vile ningeenda moja kwa moja kwa ajili ya mahitaji muhimu ambayo yanahitajika hapa sana kituoni. Current, kama nilivyosema, tuna shida sana sana ya bima za afya ambazo sasa hizi zimekuwa ni gharama mno. Ile kutangia ile big toto afya ifutwe, kwa kweli imekuwa changamoto sana sana kwa watoto wetu hapa kituoni. Tumejaribu kwenda kufanya follow up katika taasisi mbalimbali za serikali ili kupata usaidizi ili kuweza kuwasaidia watoto wa kituoni hapa wapate hiyo bima ya afya, lakini imeshindikanika. Waliofanikiwa ni watoto tu watano ambao wanasoma sekondari, na hao wengine zaidi ya 20 na kitu, 25 bado wanahangaika na changamoto ya bima ya afya ambayo imekuwa ni gharama kweli kwenye matibabu ya watoto. Pia pili, ningesema mahitaji muhimu sana ambayo watu wengi hawayagusi, wengi wakija wanagusa tu vile vitu ambavyo vya shule kama madaftari, peni, penseli, sabuni za kufulia ambazo tumekuwa nazo kwa wingi sana hapa kituoni, ambapo tukakata miaka 2 bado tunazo, lakini kuna vitu ambavyo ni muhimu ambavyo vinatumika kila siku tunavihitaji. Kwa mfano kama sukari inatumika kila siku kwa chai ya watoto, uji, hata maziwa. Vile vile mahindi ambayo tunakula kila siku, mchele, maharage, dagaa na vyakula mbalimbali. Pia ningependa hapo kwenye mambo ya vyakula, of course kuna watu ambao wanaleta vitu kama juisi na nini, tungeona kama itapendeza zaidi kulingana saizi na mfumo wa afya tunavyoona, wanaokuja kituoni wajitahidi kuwasisitiza watoto zaidi kutumia matunda kuliko hizi juisi ambazo zinasababisha baadaye madhara makubwa kwenye mambo ya sukari na kansa. Kwa hiyo tunasisitiza wageni, kama mnataka kutembelea watoto labda hata kwa ajili ya viburudisho, ni bora hata mtumie maziwa kuja kuwatumia ambayo itakuja kuwajenga kwa ajili ya afya, au hata maji kuwasaidia watoto wanywe maji, hata matunda. Tuna mashine tunasaga juice kuliko hizi juice ambazo sio kwa nia mbaya, siku moja moja sio mbaya, lakini kuemphasize kwenye majuisi sana sio vizuri kwa afya. Ni bora kuwekeza kwenye vyakula, dagaa na vyakula mbalimbali kama mahindi ya njano yanayotolewa kwenye uji, ulezi na vyakula mbalimbali ambavyo vitamjenga mtoto kwa akili na kiafya.
Jason Fiavango ni mkurugenzi wa kituo cha Nuru Orphan Center. Yeye akatoa ombi kwa wadau na serikali.
Ni kweli tuna changamoto nyingi, lakini zile ambazo kwa sasa hivi tumesema zinatupa msukumo wa kufikiri sana ni kwamba haya majengo tumeshakuwa nayo kwa muda mrefu sasa, na baadhi yayo kidogo yana mushkeli ya kuvuja. Tumeanza kufikiri kwamba tuanze kufikiria kutafuta fedha kwa ajili ya kuweza kupaka rangi na pale ambapo anavuja kufanya marekebisho. Lakini changamoto nyingine kubwa sana ambayo sasa hiyo na mpaka serikali inatugusa ni pale ambapo majengo ningeweza kusema machache, kwa maana kwamba sehemu kubwa ni mabweni. Sasa wadau wanapokuja na namna na vitu kama hivi, tunajikuta tunakuwa na nafasi ndogo mahali pa kuweka, tunageuza ofisi hiyo hiyo kuwa ndio store. Kwa hiyo hiyo imeshakuwa changamoto kubwa sana kwamba tunahitaji kwa kweli tupate fedha rasmi kwa ajili ya kuweza kujenga store, na yamkini katika hiyo store angalau hata na ofisi mbili ziwemo mle. Nasema ofisi kwa sababu gani? Hizo tunazotumia kama ofisi, in fact hizo hazikuwa ofisi. Hizo ilikuwa ni kwenye kila bweni lilikuwa na sehemu ya matron. Kwa hiyo tunajifanya sasa kuwa ndio matron wakati ambapo sio matron, maana tumegeuza ile ofisi. Sasa ofisi kwa nafasi ya matron inakuwa ndogo. Kwa hiyo tunatamani kabisa hizo zingebaki kama za matron kama zamani ilivyoplaniwa, lakini tukipata fedha tuweze hata kujenga ofisi ambapo itakuwa ni rasmi kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya mkurugenzi na kwa ajili ya meneja na mtu wa ustawi. Naweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0755 74 34 72.
Rudia tena.
0755 74 34 72.
Sawa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.